Na mtazamaji, kumbuka tu hii ni Ndalini Media, popote tunakufikia, na hivi sasa tumekufikia, na hapa tuko kwenye banda moja kati ya mabanda makubwa sana na yenye mvuto katika maonyesho haya ya 48, ni banda la Wizara ya Fedha. Katika banda la Wizara ya Fedha ndani kuna wadau wako humu wengi, mojawapo ni mfuko wa SELF ambao hawa ni wadau wa Wizara ya Fedha, wanazungumza mambo mbalimbali yanayohusiana pia na shekeli vile vile. Kwa hivyo nimefika hapa tuweze kufahamu kwa mwaka huu wa 2024 katika maonyesho haya ya 48 wametuletea kitu gani? Je, mapya au ni yale yale? Tafahamu. Niko na Linda Mshana ambaye yeye ni meneja masoko na uhamasishaji, atatuingiza huko na kutudadavulia yale ambayo wametuletea katika maonyesho haya. Linda, uko poa?
Niko poa kabisa kabisa kabisa.
Mzima kabisa? Eti, eh? Karibu, nafasi ni yako, tuambie umetuletea nini kwenye Sabasaba hii ya 48.
Nashukuru sana. Okay, sawa, nashukuru sana mtangazaji kwa kutembelea siku ya leo. Sisi SELF Microfinance Fund tumewaletea bidhaa za aina mbalimbali. Tuna mikopo ambayo awali yakuwepo kama makazi loan, mkopo ambao ulikuwepo lakini umekuwa watu hawachukui fursa sana kuboresha makazi yao. Lakini vile vile tumekuja na huduma ya bima ambayo nayo ilikuwa ni bima kwa ajili ya magari, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya mali zetu za aina mbalimbali. Hatujaanza bado bima ya afya, lakini tunaelekea huko. Lakini kwa sasa tunakaribisha Watanzania wote waweze kuchukua fursa hiyo, waweze kutembelea katika banda letu ambalo liko hapa Sabasaba, lakini hata kwenye matawi yetu. Kama hapa Dar es Salaam tuko karibu sana na pale Usalama, Magomeni Usalama, kile kituo kiko pale. Unaweza kwenda kwenye tawi letu kwa ajili ya kupata huduma za mikopo, huduma za bima, lakini vile vile na elimu ya fedha. Tunatoa elimu ya fedha kuanzia matumizi sahihi ya mikopo, akiba, uwekezaji, kwa waje watutembelee.
Umezungumza kwamba watu wana uwezo wa kuja kwenye matawi yenu mbalimbali. Tetesi zipo kwamba kuna baadhi ya maeneo mmeshafungua matawi, maeneo mapya haya.
Yes. Yeah.
Tudokeze pia kwa huenda kuna mtu anatazama na huenda hajafahamu kama nako mmefungua matawi yenu.
Yaani kweli kabisa sisi tulikuwa na tawi Geita mjini, lakini sasa hivi tumefungua maeneo yale ya Geita, kuna tawi jipya, ni center ambayo iko chini ya kituo cha uwekezaji na iko Nang'wale Geita. Kwa hiyo tunakaribisha wananchi wote wa mahali pale waweze kututembelea, tupigie simu tuweze kuwaelekeza sehemu sahihi, maana tunajaribu kwenda katika kila wilaya na kuwasogelea wananchi karibu zaidi. Kwa hiyo tuko excited, tunafurahi kwamba tumeweza kufungua hicho kituo na tunatumaini kwamba tutapata wateja wengi kutoka mahali pale na kuwawezesha kiuchumi.
Kwenye yale ambayo mfuko wa SELF wanayatoa, mwananchi ambaye anakutazama hivi sasa akija hapa katika viwanja vya Sabasaba akiwaona, atapata huduma zile zile ambazo ana uwezo kuzipata kwenye ofisi zenu zilizoko kwenye matawi mbalimbali.
Yes, atapata huduma kwa maana kwamba tutampa kila aina ya fursa ambayo ipo mahali hapa na tutamwelekeza sehemu sahihi ya kuanzisha mkopo wake. Kwa siku hapa, mahali hapa hataweza kuanza kujaza fomu na kila kitu, lakini tutampa zile hatua za awali za kwa ajili ya kupata mkopo, kwa ajili ya kupata bima, kwa ajili ya kutembelea matawi yetu mbalimbali. So tunaamini wananchi wote wanaokuja hapa hawajatokea Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna matawi yetu sehemu 12 za nchi nzima, lazima tuwaelekeza sehemu sahihi.
Aha, labda tunapomalizia pia mazungumzo yetu hapa, Linda, unaweza ukampa maelezo machache tu mtazamaji wangu, huenda anasikia mfuko wa SELF, lakini ni kitu gani hiki ambacho sasa hivi anakitazama na kukisikia kutoka kwako? Mfuko wa SELF nini? Maana umezungumza bima hapo pale awali, lakini pia umegusia mambo ya mkopo.
Ndio.
Anaweza akafikiri labda ni kasako si fulani hivi au nini.
Hapana.
Hebu mdadavulie kidogo mtazamaji wangu.
Okay. SELF Microfinance Fund au mfuko wa SELF ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na ni taasisi kubwa, na sisi tunahudumia sio tu mwananchi mmoja mmoja kwa mkopo, lakini hata asasi zingine za kifedha. Kama wewe una microfinance unataka kukopa kwa ajili ya kukopesha watu wengine, unaweza kuja kwetu. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kila mwananchi aweze kupata huduma zetu, yule ambaye atakuja kama moja moja, lakini yule atakayekuja kama taasisi, atakayekuja kama asasi nyingine ya fedha anaweza kuja kwetu. Tumeweza kutoa mpaka bilioni 314 kwa wananchi wote na tumeweza kuhudumia wateja zaidi ya 289,000.
Wow.
Kwa hiyo tunaamini kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kukosa fursa, na huu ni mfuko wao na umeundwa kwa ajili yao, na wizara hii inafanya kazi kubwa sana kuwawezesha wananchi wote, haswa wale ambao hawawezi kupata huduma kwenye asasi zingine za kifedha. Sisi kwetu masharti yetu ni nafuu, Na bidhaa zetu ni kwa urahisi wanaweza kuzipata.
Anaitwa Linda Mshana, meneja masoko na uhamasishaji kutoka mfuko wa Self. Huo ndio mfuko wa Self kama ambao umeweza kusikia, na hizo ndio faida unaweza kuzipata kama utakuja hapa na utapata maelezo. Muda hautoshi, lakini maelezo mengi, njoo kwenye banda la Wizara ya Fedha, ingia ndani humu, ulizia mfuko wa Self wako wapi. Ukifika hapo utapata maelezo mengi na mazuri, na pia watakuelekeza nini cha kufanya uweze kupata huduma hizi, bima pamoja na mikopo. Linda, mimi nikushukuru sana.
Asante sana na karibuni sana.
Asante sana.